Sio kusema chama kinafurahiwa na hatua yaani kwamba kila chama kinafurahia na hali inavyoendelea. Hapana, na sisi tunakaa huko mtaani. Na sisi tunaona adha wanaopata mama ntilie, watu wanaouza barafu, watu wenye vibanda vya saluni, tunaona hiyo adha. Na ndio maana tunasema jambo hili sio la kuachiwa rais tu, sio la kuachiwa waziri wa nishati, hata wenye sekta yao, wataalamu wenyewe wanaona ni sawa. Na kama sio sawa, manake wanao mchango chanya wa kumsaidia Dr. Samia. Na kama wanaona ni sawa, basi itafika kipindi sisi tukipita kule sema bwana mheshimiwa fulani kule tukusaidie, taarifa zake sio nzuri. Kwa maana haya maeneo yote haya tukiwekea mkazo, na ndio maana nasemaga kwenye nchi hakuna vyama vya upinzani. Hivi leo hii kiongozi akisema kuna tatizo pale la maji, kama tulivyoenda kule Katoro, wakasema kuna shida ya maji, wananchi tunahangaika kuna maji, unamchukiaje huyo mtu? Muulize uliompa jukumu la kutafuta maji, mwambie hela unayo? Ndio. Maji kwa nini hayatoki? Kulikuwa moja mbili tatu, nakupa muda. Muda gani unakufaa? Nipe mwezi mmoja, miezi miwili. Haya, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 tunataka Katoro maji yatoke. Haya, juzi hawezi katuma na picha, mabomba yameanza kufumuka kutoka maji. Huwezi kumchukia anayekupa taarifa. Tunachokichukia sisi ni kutunga taarifa za uongo. Sababu viongozi hawa wakipata taarifa wanafanya maamuzi kwa faida ya taifa letu. Na mimi nawaambieni, nilisema siku ile tuko Mwanza, Dr. Samia ni kiongozi mwenye upendo na mwenye uvumilivu wa hali ya juu. Yaani ukiona imefika hatua Dr. Samia anakutoa kwenye wizara fulani kwa sababu ya mambo, maana yake amekuvumilia, akakuvumilia na akakuvumilia tena. Kwa sababu yeye ni mama, anahurumia mpaka na watoto wako. Lakini nafika kipindi anasema, hey, kazi nilokabidhiwa sio ya kwako, ilikabidhiwa mimi. Maneno pale. Naona jambo hili limekushinda. Kwa pia usifikirie mabadiliko yanafanyika tu. Anaitwa mtu anaulizwa, kwa nini mambo hayaendi? Au unajua, naomba muda kidogo, anapewa tena. Kwa nini mambo hayaendi? Unajua. Na viongozi hawa kutengua, kuteua sio jambo walilopenda. Nafikiri hata nyinyi wenyewe mashahidi, rais alishasema. Kwa sio jambo linalopenda sana. Lakini inafika mahala analazimika. Kwa hiyo kwenye hili eneo nadhani nitakuwa nimeongea kwa kirefu na kwa upana zaidi ya kwamba wale ambao wamepewa jukumu, na kwa sababu mwezi wa kwanza tuna matumaini, na kwa sababu mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ni moja ya mradi mkubwa ambao rais ameendelea kutoa pesa. Nyinyi wenyewe mashahidi, ameenda mpaka Misri kwenda kuonana na viongozi wakubwa kule kuhakikisha kwamba anaongeza. Na juzi nimemwona waziri wetu wa nishati anaongelea ile corridor ya upande wa Uganda. Lakini pia kuna substation inaendelea kujengwa na kuingiza umeme wa gridi katika upande wa Lindi na Mtwara, ina Lindi na Mtwara wawe na umeme wa nini? Wa uhakika. Kwa ziko jitihada. Lakini swali kubwa ambalo mimi natamani sana ni kwa watendaji wetu. Na sisi tutatafuta namna kwenye vikao vyetu vya chama tutaona mapendekezo gani, kwa sababu wakati mwingine wanabadilishwa mawaziri, wanabadilishwa watendaji wale wakuu, wanabaki wale wale jamaa. Kwa wale wanaobaki ndio wanabaki, sisi tupo. Na wakati mwingine wanatengeneza ajali ili wale wakubwa waondoke, wao wafanye nini? Waendelee kubaki. Sasa na utaratibu gani utatumika katika utumishi wa umma ili na wao waweze kuwajibishwa pale ambapo mambo yanaenda ndivyo sivyo. Ndugu zanguni, nimesema kwa kirefu kwa sababu najua ni changamoto kubwa ambayo kila mmoja anaipitia. La mwisho, kakaangu umesema habari ya maji. Nafikiri nitamtafuta tu hapa, wasaidizi wetu watamtafuta mkuu wa wilaya ya Temeke, hasa upande wa Tuangoma kule tulikuwa na mradi wa visima 22, tulikuwa na miradi mingi ya kupeleka maji. Lakini pia ndugu yangu ameuliza habari ya Mbezi kule kwenda Kibamba. Nafikiri pia liko mpaka na upande wa Sekenke kule Morogoro, kutokana na maji yanayotoka kwenye ile bwawa ambalo linajengwa, ule mradi mkubwa. Nafikiri kupitia ziara zetu tutaendelea kuziona na kuona namna gani tuweze kufanya bora zaidi. La mwisho katika hili, Kama mtaniruhusu, kwa sababu tumechukua muda mrefu, kwanza tukubaliane kwamba huu ni utaratibu wetu, kila baada ya miezi mitatu tunakutana na tutauweka official zaidi. Kila chombo cha habari kitaandaa maswali yake yote muhimu kinayotaka kupata majibu, kwa sababu nyinyi wanahabari ndio mnakutana na wananchi. Wakati mwingine sisi tunajifungia kwenye mavio yetu hatujui. Nyinyi kwa sababu mnatafuta habari, mnakutana na wananchi na mnajua wananchi wanataka nini. Kwa lazima chama kiwape nafasi ya kuwasikiliza. Tutaweka utaratibu mzuri kwenye idara yetu, tunatuma ofisini kwenu, mnaandaa maswali yenu ya kila sehemu, kila sekta. Sababu mwisho wa siku chama lazima kiteki charge katika utekelezaji wake. Lakini sambamba na hilo, mwandishi wangu aliniuliza swali kwenye hizi tamaduni hizi, watu wanaopita pita na nini, si utaratibu wetu upo, utaratibu wa chama uko vizuri tu. Taarifa zako zinaandikwa.